Sakata. Ah, nakuabudu, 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 nakuabudu. Rika sata. Ramandorobo. Worship you. Ra. Eh, eh, eh. Ramase. Ribokota pasa. Rabababasakata. Yes. Hakuna mwingine kama wewe.
Yes.
Tunakuabudu.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna mfalme tena. Hakuna mwingine awezaye kuinuka tena badala yako. Ndio maana tupo hapa Bwana kukuabudu. Tuko hapa kukutukuza. Tuko hapa kuziadhimisha nafsi zetu kwako. Tuko hapa kujihudhurisha mbele zako e Bwana. Karibu Bwana, jitukuze kwa utukufu wako na uwepo wako Bwana. Tunatamani kukuona e Mungu muumba mbingu na nchi. Tunatamani Bwana kukutana na wewe. Nafsi zetu zina kiu na wewe. Sante Yesu. Sante muumba mbingu na nchi. Hakuna Mungu zaidi yako Bwana. Tukuzwe e Bwana uwezaye kutenda mambo makubwa kuliko yale tunayoyawaza wala kuyaomba, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sante Yesu. Najua uko hapa. Najua uko katikati yetu. Wewe ni mfalme na Mungu muumba mbingu na nchi. Na kutukuza Bwana kwa ajili ya kila nafsi yenye kiu na wewe, nikiamini Bwana unakwenda kukutana naye. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante kwa wema wako na ukarimu wako. Wewe uliyetulinda kuanzia siku ile tulipoondoka katika nyumba hii na hata umetukusanya tena tukiwa salama. Bwana, ninakushukuru kwa sababu hakuna aliyetoa kitu kwako, ni kwa neema na rehema zako e Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu, ni kwa jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Sema amina kubwa. Naomba tukae tafadhali. Karibuni sana kwenye ibada nzuri sana, tarehe 23 mwezi wa 8. Mungu anatupenda bado anatupa uzima, tunaingia nyumbani mwake. Najua na mawazo mema juu ya kila mmoja aliyeingia kwenye nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa fungua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ujumbe ule mzuri, namna ya kutimiza ndoto. Namna ya kutimiza ndoto. Najua una ndoto katika maisha yako unazoziota, ambazo unafikiri uwe mtu wa aina fulani au wa maisha ya level fulani kwenye maisha yako, hata kama hujazifikia, lakini unazo ndoto. Na kwa sababu tumetoka mbali, habari hii imekwenda mbali kwa wale wageni, naomba nisikilize kwa hiki ambacho leo umekikuta. Nitakusaidia katika eneo moja au mawili kama utanisikiliza vizuri. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi bila ndoto yoyote alafu kikatokea chochote kwenye maisha yake. Hakuna maisha ya kuokota. Hakuna maisha ya kuokota. Hakuna maisha ya kuokota. Maisha ni ndoto za mtu na jitihada zake. Mtu huwa anaishi vile anavyoona kabla hajaanza kuishi. Hauwezi kuwa mkulima kama hujaanza kuwa na ndoto ya kuona kuwa mkulima kabla hujaanza kuwa mkulima. Lazima uanze kwanza kwenye ile vision, kwenye maono. Wote kwanza unataka kuwa mtu wa aina fulani. Na hiyo itakupa nidhamu na itakupa akili ya kufanya kile ambacho unataka ukifanye, ukitafuta hata namna ya kukifanya, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kutafuta namna gani ufanye. Lakini pia akili itakusaidia kupata chanzo cha kukufikisha kwenye kufanya hicho kitu. Hakuna mpango ambao mtu anaweza kuupanga kama hana kitu, kama hata hana ndoto ambayo inaweza ikamfanya apange kuifanikisha hiyo ndoto yake. Kwa unapokuwa na mpango lazima ujue kuna ndoto. Huwezi kupanga kitu bila kuwa na ndoto. Huwezi kuwa na mikakati kama huna ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulikuwa tunazungumza unahitaji upate mtu sahihi wa kukusaidia kufika kwenye ndoto zako, lakini pia mahali sahihi. Kama sio mtu basi watu. Na tunajifunza namna ya kumpata mtu sahihi. Tunampataje? Wiki iliyopita nilizungumza juu ya kumpima mtu kupitia maelekezo ambayo unampa kwa ajili ya kutimiza ndoto yako. Lakini tukazungumza pia msikilize mtu huku ukipima faida za ushauri wake kabla ya kufanyia kazi ushauri wake. Nilisema watu wengi wanapotezwa kwa sababu hawapati watu sahihi kwenye maisha yao. Mtu yeyote anayekula hasara ana watu ambao hakustahili kuwa nao. Mtu yeyote anayefanikiwa nyuma yake kuna watu sahihi ambao ilimpasa awe nao. Huwezi kuwa na spidi ya kile unachotaka kukifanya ikiwa una watu ambao spidi unayotaka kwenda nayo wao hawawezi. Na wakati mwingine hawana hata nia basi, hata kama wanaweza. Lazima watakupiga chenga, ukiondoka wanalala. Tunaona hata wanasiasa tunajifunza, kama mtu hana spidi ya kwenda na kiongozi wake, anakaa pembeni, anawekwa pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaweza kufikiri kwa mawazo yako kwamba labda ameonewa. No. Lazima nikuache njiani. Nakumbuka wakati wa Gideon. Gideon ameambiwa kawapige maadui zake. Lakini wakati wa kwenda kuna wengine ambao walichoka. Walipofika kwenye maji wakashuka, wakadondoka, wakaacha masilaha, wakadondosha ndimi zao, wakayanywa maji wakiwa wameinama. Wengine wa mashujaa wakawa wanashikilia silaha alafu wanarusha maji huko. Wakaachwa wale 300. Akaondoka na watu 300. Alijua watu 300 hawa ndio spidi yangu ninayotaka. Hawa ndio tashinda vita pamoja nao. Hao 300 wengine kaeni hapo. Nakumbuka Daudi wakati mji ule wa Siklagi umepigwa, mateka wamechukuliwa, wake zake wamechukuliwa, familia yake imechukuliwa na mali zao zimechukuliwa. Biblia inasema alipomuuliza Mungu kwamba niwafuatie nitawapata, akasema fuata utawapata. Kuna watu waliachwa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye spidi ya maisha unayotaka kwenda nayo, ukitembea na watu wavivu ambao hawako kwenye spidi yako, watakufanya na spidi yako na wewe ipungue. So utalazimika kwenda ukawasubiri. Nilisema leo nitakuja nikufundishe maadui wanaopinga ndoto zako bila wewe kuwajua. Si ndio? Na mimi niliwaahidi hicho kitu. Wako maadui wa ndoto zako ambao wakati mwingine wewe huwezi kuwaona wala unaweza usijue. Na hawa, kumbuka Paulo anazungumza vitu vigumu sana kwenye Efeso sura ya 6. Nitavisema baadaye kidogo. Wako maadui ambao wao wanakupinga, na hawa ndio wamesumbua maisha yetu sana sana. Wao hawaonekani, lakini kila unachofanya wao wanakupinga. Taka kusoma utawakutana nao. Taka kufanya biashara utakutana nao. Taka kulima utakutana nao. Taka kufuga utakutana nao. Taka huduma kwa Mungu utakutana nao. Lakini Lakini huwaoni kwa macho ya nyama. Hawa tunaita maadui wa siri, yaani wale maadui wa gizani wasioonekana kwa macho ya nyama. Na hawa ni wengi kuliko hao unaowaona, ambao kwa kweli hao unaowaona vita yao sio kali sana kama vita ya wale usiowaona. Vita ya maadui zetu wasioonekana ni kali kuliko vita ya wale maadui ambao tunawaona kwa macho ya nyama. Kwenye eneo la ndoto za maisha, hawa ni adui hatari kuliko unavyodhani. Biblia inasema ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Si unaamini hicho? Siku hii tunayoiona leo ni siku iliyoanza kwenye ulimwengu wa roho. Na kumbuka, napenda nikufundishe hiki kitu kielewe. Siku huwa haianzi mchana. Unaelewa kitu hicho? Umesikia? Siku huwa haianzi mchana. Unaelewa? Hivi siku inaanza asubuhi saa 12? Siku inaanza saa ngapi? Saa 6 ipi? Nisikilize vizuri. Siku huwa inaanza saa 6 usiku, katikati ya masaa 12 ya usiku. Kwa hiyo siku huwa imegawanyika katika makundi mawili. Inaanza gizani, halafu inakuja kumalizia nuruni. Usiku unawakilisha giza, ulimwengu wa roho. Kwa siku, na Biblia inasema Mungu akati anapigana na jeshi la Farao, zamu ile ya usiku wa manane alichungulia jeshi la nini? La Farao. Maana yake kule kulikuwa ulimwengu wa giza. Kwa hiyo siku inaanza usiku, alafu inakuja kumalizia na mchana. Sasa iko hivi, usiku unawakilishwa ulimwengu wa roho, na mwanadamu huwa anaishi kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mchana unaona kwa macho ya nyama hayo ambayo unataka kuyaona na kuyafanya, unayaona kwa macho ya nyama. Usiku ni wakati wa ulimwengu wa roho, unaishi kwa kuota ndoto za kawaida kabisa. Umenielewa? Nipe masikio yako vizuri. Ninakufundisha vitu vya rohoni, itakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ule usiku unawakilisha ulimwengu wa roho, na katika huo ulimwengu wa roho kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru, vinafanya kazi kipindi hicho. Na siku huwa inaanzia kule kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuanza kushambuliwa na kuishambulia siku yako kabla hakujaja mchana. Kwa hiyo unaamka asubuhi, siku yako imeshaharibiwa. Na maisha pia ya ndoto za maisha, ulimwengu ule wa giza usioonekana ndio ulimwengu hatari kwenye uharibifu kuliko ulimwengu wa macho ya nyama haya. Kwa sababu mwanadamu anaishi katika ulimwengu mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sasa sikiliza, unaposhindwa kwenye ulimwengu wa roho usitegemee kushinda kwenye ulimwengu wa mwili. Nisikilize vizuri. Ukishindwa, nataka niseme hivi, kama una vitu unavifanya vinavyohusu maisha yako, mara nyingi sana kanisa tunashindwa kutembea na neno la Mungu linavyotaka tuishi. Mtu anaweza kuanza kufanya vitu fulani vinakwenda vinafanikiwa, alafu nashangaa kitakachotokea, anaanza kupunguza maisha ya ulimwengu wa kiroho, anaelemea kwenye ulimwengu wa mwili tu, asijue kwamba akipigwa kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili na wenyewe umefanya nini? Umepigwa. Anaanza kuwa bize, anaanza maisha ya rohoni, anaanza kupuuza, Anaanza kuwa busy na maisha ya mwilini kwa sababu anakula, anakunywa, anafurahi, yuko vizuri kwenye ulimwengu wa mwili. Nataka niseme hivi, ni kosa baya sana. Ukipigwa kwenye ulimwengu wa roho, nataka nikwambie ulimwengu wa mwili unaporomoka mara moja. Sasa hawa maadui wa sirini wale wa ulimwengu wa roho ni hatari sana, kwa sababu wamekaa kwenye eneo ambalo linaendesha maisha yote. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Angalia Zaburi 62 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 62 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja, kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka? Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo, kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani. Sikilize vizuri. Anasema hawa watu wataacha lini kumshambulia mtu? Na wakati mwingine hata wanatamani wamuue, tena wanamuua wote pamoja. Anasema kama ukuta ulioinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Anasema hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake. Wale walioko makazini, unaona mnacheka, mnafurahi, mnafanya kazi pamoja. Kwenye ulimwengu wa nyama huu unaona ni wafanyakazi wenzako. Kwenye ulimwengu wa nyama huu unaona ni wafanyabiashara wenzako. Kwenye ulimwengu wa nyama huu unaona ni mafundi wenzako. Lakini sikiliza, kwenye ulimwengu wa giza ni maadui. Mmenisikia? Ni maadui. Lakini kwenye nyama hii, kwenye macho ya nyama hii, kwenye kuonana macho yenu mnaonana na kukaa pamoja na kula pamoja, ni marafiki, wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako, wakulima wenzako, sio wafugaji wenzako, kama kawaida. Lakini sikia nikwambie, mkiachana kwenye ulimwengu msioonana, ni maadui hatari. Anasema hivi, hawa walikuwa wanashauriana kumwangusha tu kwenye cheo, lakini kazini wako pamoja, kwenye biashara wako pamoja, kwenye kazi zao, kwenye ufundi, kwenye kufuga wako pamoja. Lakini sikiliza, kwenye ulimwengu msioonana kwa macho ya nyama, wanashambulia ndoto zako. Hapa anasema hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo, kwa kinywa chao hubariki. Na anaweza akawa anakuambia shalom. Kwani ajabu? Kwani akisema Bwana Yesu asifiwe, kwani kuna shida gani? Lakini anasema kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani. Anaweza kusema, Mungu akubariki sana, yani kazi yako ni nzuri kweli, Mungu akubariki kweli, yani ubarikiwe sana. Lakini anachokitoa mdomoni sicho anachokisema moyoni. Moyoni anasema ulaaniwe sana, kinywani anasema ubarikiwe sana. Na nataka nikwambie, mtu huyanena yaliyoujaza nini? Moyo. Kwenye moyo ndiko kuna nguvu ya kuharibu na kutengeneza. Zaburi 64 mstari wa kwanza mpaka wa 4, hebu tuangalie, twende haraka kidogo. Sasa nataka kuendelea na hiki kitu kizuri. Sikiliza, Daudi anaomba maombi ya ulinzi juu ya maisha yake. Kuna vitu aliviongea hapa, anasema Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Utanificha mbali na shauri la siri Shauri la siri la watenda mabaya. Mimi nimeona watu wakiumizwa na marafiki zao. Wanaazimana na nguo, wanaazimana na vitu. Alafu baadaye unajikuta ameingia kwenye shida, vitu vyake vinaanza kuporomoka, vitu vyake vinaanza kuisha. Kwa sababu gani? So, Wakristo ni watu wa kujisahau. Ni kama walevi fulani hivi. Ni kama wanywa pombe fulani hivi. Yaani mtu akishasema tu Bwana Yesu asifiwe, basi. Si unajua walevi wakikutana kilabuni, kila mmoja kalewa, mwingine anakunywa gongo kule alafu anakuja kalewa, mwingine anakunywa sijui pombe gani sijui bia, lakini wakikutana wote ni walevi. Wanafikiri wote wamelewa kinywaji kimoja, lakini kumbe mwingine kanywa kingine. Lakini wimbo wao ni mmoja. Anacheua na wewe anacheua, lakini wote tumelewa, sio kinywaji kimoja kinacholevya. Hata spirit inalevya. Sawa? Hata petroli inafanya nini? Inalevya. Lakini wote ni walevi. Na walokole nao ndio wanako hivyo. Akisema Bwana Yesu asifiwe, hey, basi chukua na wigi ukavae na we na kanga, vaa. Basi ni kama walevi wako kwenye meza, wanashangaa wanakunywa glasi moja, hajui meza ikapiga mswaki wala wewe hajapiga mswaki. Matokeo unakuta ameumia. Matokeo unakuta anakula hasara. Matokeo unakuta spidi haiendi. Kafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Ibilisi ni kama simba. Nisikilize vizuri. Ibilisi ni kama simba. Huunguruma akizunguka zunguka, akitafuta mtu apate kufanya nini? Kummeza. Nisikilize. Tabia ya simba kwenye mawindo yake, huwa hawindi kwenye majani mabichi, sababu rangi yake inaonekana kwenye majani mabichi. Simba huwa anawinda kwenye majani makavu. Mtego wake hutega kwenye majani makavu ili aonekane kama na yeye ni majani, lakini yeye ni nani? Ni simba. Na maadui wa sirini, maadui wa ulimwengu wa roho huwa wanaweza kuvaa ngozi ya kondoo kana kwamba wao ni kondoo, halafu wewe kondoo ufikiri ni kondoo mwenzako. Kuwa makini wakati wote. Daudi aliimba wimbo akasema, yule aliyetukana angekuwa ndio adui yangu, ningejificha asinione, au ningevumilia basi. Akasema ni mtu wewe mwenzangu, wewe niliyekuwa nakwenda pamoja na wewe kusali pamoja katika mkutano wa Mungu. Mimi nimewahi kukutana na mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, tena mtu najua ni mtumishi wa Mungu. Nimempa mkono naondoka. Roho wa Mungu ananiambia, kwa nini umempa mkono? Akanikemea, kwa nini umempa mkono? Akaniambia, ondoa mkono wa huyo mtu, kata huo mkono. Kanipa maandiko sema, mkono wa Farao niliukata, kwa kata huo mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu lazima umpe mkono wako. Hello? Nakumbuka miaka fulani kuna mtu mmoja alikuwa anakwenda akija kwenye ibada amejipaka mafuta ya maiti, akikugusa basi mauti inaingia. Tumetoka mbali sana. Mungu akaniambia huyu mikono yake anaharibu watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposhughulika na mikono yake akakimbia kahama. Hey, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nzambe ya moyo. Tena unasema ya moyo. Lazima kuwa makini. Kuwa makini sana. Sikiliza. Anasema waliounoa ulimi wao Kama upanga wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Mkamilifu, unasikia? Wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa nini wanampiga na yeye ni mkamilifu? Biblia inasema hapo hapo, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ukiwa mkamilifu bila maarifa lazima upigwe. Kinachokulinda sio ukamilifu, kinachokulinda ni maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa wokovu, sio kwa kukosa Yesu, sio kwa kukosa damu ya Yesu, sio kwa kukosa jina la Yesu, sio kwa kukosa, wamekosa maarifa, wanaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri kila anayekuja kufanya kazi kwako umemkabidhi ofisi amekuja kufanya kazi hiyo tu moja. Anaweza kuwa na kazi ya pili isiyoonekana kwa macho ya nyama kwa ajili ya kukushughulikia wewe. Nimekufundisha habari za Yusufu, nikakufundisha habari za Yakobo. Potifa alifanikiwa akiwa na Yusufu, lakini Labani alifilisika akiwa na Yakobo. Na Yakobo alipigana vita ya kumnyang'anya uchumi Labani kwenye ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa nyama. Biblia inasema kwamba Yakobo alikuwa analala usingizi, anaona wanyama wote wanaopanda, wale wanyama wa Labani wanamiria miria kwenye ulimwengu wa roho. Kama angekuwa amemnyang'anya kwenye ulimwengu wa mwili, angemkamata, angemuua. Lakini unaona Labani anamfuatilia Yakobo, alafu karibu anamkaribia, Mungu anatoka anasema usimguse. Lakini vita katika ulimwengu wa nini? Roho. Anasema waliunoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, pate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi ulokole wako. Walijifanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego, husema nani atakayeiona? Hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu wakati mwingine huwa anapigana na maadui zetu tusiowaona na sisi bila kujua. Sema yeye ndo anawapigaga shabaha. Lakini je, wewe unawajua wapo na unamwambia Mungu apigane nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 6, ngoja niisome hii, nasikia inaongea kuna kitu hapa. Efeso 6 mstari kuanzia ule wa 10 mpaka 12. Mstari wa 10 anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita yetu kubwa ni ile ya rohoni. So, anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na tuvae silaha zote za Mungu. Vita yetu kali ni ile isiyoonekana kwa macho ya nyama. Mimi ninaweza kukiri nikasema wote hapa tulipo hapa, wote tunaishi maisha duni sana. Wote kabisa. Hatujafikia level ya lile kusudi la Mungu analotaka tuliishi. Tuna vilevo vilivyotofautiana sawa, lakini hapo ulipofika sipo pale Mungu anataka. Kamuulize Sulemani. Kamuone Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pitia kwenye Biblia, kamwangalie Yusufu, kamwangalie Ayubu, waliotajwa kwenye Biblia waliofanikiwa, utaona kwamba wewe bado, sisi bado hamna kitu. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu kuna mahali kwenye vita ya maadui tusiowaona hatujapigana tufikie upenyo, kupenya hilo eneo tupite. Ni lazima ukubali kwamba kila siku umwambie Mungu bado, bado. Wewe fikiri kikanisa kama hiki tunachanga miaka si mingapi kikanisa hiki? Kanisa ambacho kama tungekuwa tuko kwenye ile level ambayo nataka Mungu, mtu anakuja na bilioni 1 anaiweka hapa, sema malizeni kazi, tuendelee na vitu vingine. Wengine wakisema nyinyi kaeni zamu siku nyingine, ngoja tu mimi nifanye mwenyewe, nyinyi shughuli zingine zikitokea basi mtafanya, lakini hii ngoja tu nifanye mwenyewe. Mmemaliza, mnaendelea, mnasema huyu ndiye Mungu. Unafikiri tuko sawa? Mtu anakuja na sadaka shilingi 1000, unakuja kutoka kwenye kikapu kwa Mungu aliyekupa pumzi na uhai. Bado. Bado. Biblia inasemaje? Inasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Unatembea mfukoni na shilingi 20,000 na hapo umejitahidi sema wewe ndo angalau mwenzetu una nafuu. Hapa ndo nena kwa lugha sema haleluya, Bwana amenibariki. Wapi? Wapi? Hatuna kitu. Lazima tukubali kuna mahali bado tumekwama. Sasa unajua maadui wa ulimwengu wa roho wanaanza kukamata kwanza akili. Ndio maana Paulo anasema kwamba ingawa tunaenenda kwa mwili lakini hatufanyi vita kwa namna ya mwili, maana silaha zetu za vita si za katika mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Ngome ambazo ziko kwenye mfahamu. Sasa Mungu wa dunia iupofusha nini? Akili. Bado hatuna kitu. Ni lazima kila mtu akasirike. Mimi hapo sasa ndio inanishangazaga. Nimesema wangapi ambao hawatoki hata kwenda kufanya kashughuli, wote wengine wapo. Halafu wana amani, una furaha, unanenepa. Unakula nini? Hujawahi kupata swali hivi, mimi nakula naishi na nenepa, nakulaga nini? Hivi navyo vira vinatokaga wapi? Kuna watu wanaumia, mimi nakula tu. Ni mimi nasema hivi, hakuna mwanamke hata mmoja aliyeumbwa duniani awe mama wa nyumbani. Hakuna. Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Wote wanaitwa nini? Mtu. Sawa. Halafu akasema mkazae, kaongezeke na kuijaza nini? Nchi. Hakuna aliyeambiwa wewe utakuwa wa nyumbani. Mimi sijawahi kuona hilo andiko. Kwani mume sio wa nyumbani? Wa porini. Lazima kila mtu achukue hatua kufanya kitu, ili akila anajua na mimi na mchango wangu katika kinachokula. Kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kwa nini tuna relax? Tunaiona hiyo hali ya kawaida ni kwa sababu akili zimefungwa, na wanaotufunga ni wale maadui wasilini. Unaona sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sawa? Waefeso, unaona anachokizungumza hapa? Kuna maadui hawa walimwengu wa roho ambao wao wanatenda, anasema hatufanyi vita, vita yetu si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Yako makundi mawili nataka niyaseme, aina mbili ya maadui wa siri. Yako makundi tu mawili. Kundi la kwanza ni roho za kichawi na wachawi. Naona nianze na hiyo. Nani anamjua mchawi? Roho za kichawi na wachawi. Nauliza swali, nani anamjua mchawi? Nauliza swali, wachawi wapo hawapo? Unasemaje wapo na huwajui?
Unanishangaza. Maana yake yale ni mambo ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Eti wapo. Unawajua? Wajui. Sasa wapo vipi? Na ukisema nawajua, nakwambia uliwaonaje? Kama wewe sio mmoja wapo. Tuiache hiyo, tuendelee na somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivi, kundi la kwanza la maadui wanaopigana na sisi, wanatushambulia na kushambulia ndoto zetu. Kundi la kwanza ni wale wachawi. Na wana historia kwenye Biblia. Sizungumzi kitu hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kwanza inayoweza kupambana na wewe baada ya kuwa na ndoto ni roho za wachawi. Kuna rafiki zangu hapo, wengine wana shule, wengine wana vitu gani, wana si wamefungua vitu gani, vitu gani. Wanakushughulikia kweli, sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine anatuma wafanyakazi wako hao hao wanakuja nayo. Lakini roho, kundi la pili ni roho za kule tulikotoka, yani urithi tunaopokea kutoka kwetu. Kundi la kwanza ni roho za kichawi na wachawi wenyewe, sababu roho za kichawi huwa zinabebwa na mtu. Kundi la pili ni roho za kule tulikotoka, yani urithi tuliopokea kutoka kwetu. Maskini huzaa maskini, kwa sababu maskini ni roho, kwa hiyo huwa imeingia ndani ya mtu, na kama ni roho basi ni adui wa kwanza anakuwa ndani ya mtu. Tunaposema sisi ni maskini, sisi hali yetu ni mbaya, sisi ni maskini, maana yake tuna pepo la umaskini ndani yetu. Maana yake hiyo ndiyo pepo aliyetupagaa, anaitwa nini? Maskini. Sasa kwa jina la Yesu mimi nimeokoka kwa na pepo. Sasa huna pepo, mbona utajiriki? Unajua kuna watu wanakataa kataa ovyo ovyo tu. Umaskini ni roho. Na tunaposema umaskini ni roho, maana yake ni pepo. Umeelewa? Spirit. Na kama ni roho, huwa haifanyi kazi ikiwa nje ya mtu. Lazima iwe imemuingia, inakaa ndani ya mtu. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kumonita na kuona kila kinachoendelea kwenye maisha yake ambacho kingeweza kubadilisha maisha yake, ili kukipinga kisibadilishe maisha yake. Ndio maana unaweza kuanza biashara ikafika mahali fulani ikasheki, ikaharibika. Hapo unatafuta, imekuwaje? Hapana, umepagawa na hujafika mahali ufanye maombi kama unashughulika na pepo. Wewe unashughulika na umaskini. Ni nini? Umaskini tu. Umaskini sio hali unayoiona inaendelea kwenye maisha yako. Umaskini ni roho ambayo ina control na kuendesha maisha yako. Ndio umaskini wenyewe. Kadri ambavyo na move kutoka maisha kwenda maisha mengine ya kufanikiwa, ndivyo ambavyo ile roho ya maskini inakuwa dhaifu kwako. Haina maana imekuacha. Itatafuta njia zingine za kupata msaada kwenye roho zingine ili kufikia lile lengo la kukufanya urudi pale kwa maskini. Ndio wanaingia sasa kundi la kichawi na makundi ya roho zingine. Wao wanasaidia roho ya umaskini itende kazi kwa watu. Kwa sababu kila ndoto aliyo nayo mtu kwenye moyo wake huwa lengo kubwa ni kubadilisha maisha yake kutoka maisha fulani duni na kupandisha maisha yake. Sema Mungu humtoa maskini kutoka jalalani kwenye kuokota vyakula, anampandisha na kumketisha pamoja na wakuu. Haina maana kwamba Mungu utakwenda pale wapi? Kuna dampo wapi? Kuna dampo wapi? Tabata sijui kule kulikuwa na dampo miaka fulani kule.
Utakwenda pale ukakaa kwenye dampo, akamwambia Mungu, nasubiri umesema kwamba unanitoa jalalani na kunipandisha kuketisha pamoja na akina Mkapa na familia zao. Utalala hapo ndugu, paka funza watakutafuna. Haina maana hiyo. Mungu analeta msaada kwa kile unachokifanya. Weka kae tu pale. Watakuja watu na malori, watamwaga chakula, utaokota mikate ile iliyobakizwa bakizwa, utabaki pale pale. Na hutakaa uone hata maskini mmoja kaja kuokotwa na Mungu pale, afu anapandishwa anakwenda ofisi ya kata, afu anakaa pale anakwenda wilayani, kaka pale, afu anakuwa mkoani, au baadaye anakuwa Ikulu, anakula, anaketi na wakuu. Hakuna kitu kama hiyo, sio andiko. Mungu huwezesha kubadilisha maisha ya mtu anayefanya kitu. Lakini lazima uwe na ndoto, na hiyo ndoto ina vita. Ndio hii vita nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kuna watu ambao nikifundisha hivi, wao wanaona kawaida tu, alafu mpaka wanasinzia. Jamani, somo hili zuri. Alafu anabaki vile vile. Anabaki hivyo hivyo. Yaani hata hapati hasira ya kusema, sasa hii hali kwa jina la Yesu sitaki tena. Yaani anasinzia na kusinzia. Yaani ameridhika, anasubiri kuzikwa. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana kwa Mungu kusema kwa viwango hivi, halafu tukabaki hivyo hivyo. Ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbaya sana. Hebu tuende kidogo nikuonyeshe kitu hapa. Hawa, nianze na hili kundi la kwanza la kichawi na roho za kichawi na wachawi. Kwa kuwa nimesema mwanzo, ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili siku zote. Na kwenye maisha yetu toka siku ile unazaliwa. Hizi ni roho ambazo zinatawala kwenye ulimwengu wa roho. Toka siku unazaliwa walikuona. Sio kuona tu, walikujua. Na roho za kichawi zilijua umezaliwa wewe ni nani na ndoto yako ni nini, walijua. Ndio maana sisi tunafanya huduma madhabahuni, wakati mwingine tunaposhughulika na mtu fulani, anasema tulimuingia siku ile tu alipozaliwa, au tulimuingia siku ile alipokuwa tumboni. Ninawacheka sana. Haya, semeni kweli. Semeni kweli. Nimewakamata, umesikia? Asante Yesu. Sikiliza Bwana. Nina uhakika na mbingu ninazozitumikia, ninachokisema mashetani wanakijua. Na mimi nataka niseme hivi, liko kusudi la Mungu kunisimamisha hapa na lazima litimie, hakuna shetani atakayezuia. Sina mchezo. Na wala situmikii dini fulani hapa. Mmenisikia? Tumaana vijana wangu wakaandika, tunataka kumuona nani? Sisi tunataka kumuona na lazima tumuone. Alo, watake wasitake, tunafanyaje? Tunamuona. Kwa hiyo unaona hawa mashetani ambao ndani yao tunasema ni kundi la kwanza, roho za kichawi na wachawi. Siku umetungwa mimba, kama walikukosa, kama lada zao hazikukuona, walikuona siku unazaliwa, walijua huyu anayezaliwa ni mtu wa aina fulani, ndoto yake ni fulani, na walianza kushughulika na ndoto yako kuanzia pale. Ndio maana unaweza kushangaa wengine shule zilishindikana kusoma, wanashughulika tu na ndoto, anajaribu hiki kinashindikana, anashughulika tu na ndoto. Wengine unashangaa haolewi, haoi, wanaolewa au hazai watoto. Ni ndoto kuna mahali wanashikilia, sio kwa ajili ya wewe tu kushambulie, hapana, kushambulia wanachokiona wengine hao.
Yes. Walikujua kwenye ulimwengu ule wa kwao, wakasema kuna mtoto kazaliwa, ni msichana kazaliwa, lakini ni mtu wa aina fulani, ndoto yake ni ndoto fulani. Wanagawana kwamba mshughulikieni huyo, kamata huyo asikimbie. Hebu nyinyi mashetani mtulie, mnataka kunivuruga. Mweke pale kwenye kiti. Tulieni haraka kwa jina la Yesu. Peleka kwenye kiti chake akae. Na mtulie hapo hapo. Nyamaze kimya kwa jina la Yesu. Unajua shetani anataka kunichezea, nianze kushughulika na mapepo hapa wakati mimi na agenda yangu hapa. Kuna watu wanataka kula. Wanataka kuniibia dakika wakati mimi na spidi fulani. Nimeshawajua bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Wao walikujua. Walijua wewe ni mtu fulani na ndoto yako ni mtu fulani. Sikiliza nikwambie, kuna wengine hata walipigwa chenga. Walikuwa waolewe na mwanaume fulani kwa kusudi la wakiwa wawili wafanye kitu fulani. Alafu shetani anapiga chenga, alafu anakuingiza mahali ambako sio penyewe. Wewe hauko hapa, mimi nazungumza tu namna ya utendaji kazi wa mambo ya rohoni. Sio sema ala, kumbe sio huyu. Unajua watu kuchanganyikiwa ni rahisi sana. Au mimi ndio hii, au mimi ndio sina maana hiyo. Maana wana kila mmoja anamwangalia mwenzake. Waliokaa mume na mume anaanza kuangaliana. Wewe uko sahihi kabisa. Sikusema wewe. Ninasema mfano halisi. Bwana Yesu. Sasa unajua kwa nini wanafanya hivi, wamweke mtu huyu sahihi na huyu sio sahihi, ili kuwe na mgongano, kusiwe na nia moja ya kufanya pamoja ili kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani. Kwa hiyo unashangaa kunakuwa na infection. Kunakuwa na namna fulani ambazo haiwezekani kukubaliana na kufanya pamoja, yani haiwezekani. Kusudi tu shetani alijua anapachika huyu. Nakumbuka Samson akamchukua Delila. Si unakumbuka? Sasa Samson huku nyuma ukifuatia maisha yake alipigwa pigwa chenga. Pigwa pigwa chenga, baadaye akaja kuunganishwa na Delila. Delila yeye alikuwa anahangaika na siri za nguvu ya Samson. Habari ya kwamba wajenge nyumba nzuri, wafanikiwe, sio wawe na familia nzuri, hii haipo. Yeye kaja anataka nguvu. Basi. Wewe fanya vyote, mnunulie ubwabwa vizuri, mvalishe vizuri, lete vyote na gauni nzuri. Mimi nguvu. Mke wangu si na nini, tuende si wapi tukaferi, si tukafanya nini, tukaogelea. Sawa, tunaogelea, lakini nijue nguvu. Labda huko ndo nitazijua nguvu zako. Lile kusudi la kulipa kisasi cha Mungu kwa maadui zake halipo, limesimamishwa. Na Biblia inasema Samson akachoka, akakubali kufa, baadaye akamwambia, sema nitajilipiza alafu nitakoma. Akakoma. Sasa sikiliza, ni mkakati kwenye ulimwengu wa roho. Nazungumza maadui wa sirini wanavyotenda kazi. Sasa vitu tunavyoviongea vyote viweke kwenye lengo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza utendaji kazi wao. Usichukulie kwenye uhalisia kwamba hiki mifano inatoa inakuhusu hivi. Nazungumza utendaji kazi wao wanavyotenda kazi. Kuna mambo yanaweza kutokea wewe usijue, ukamuona mwenzako anayeonekana ukafikiri ndio tatizo. No, sio tatizo. Kuna roho, kuna pepo wana agenda, ukafikiri huyu ndio shida, ukapiga na makofi kama mwanaume anapiga mke wake na makofi na nini. Mke ndo kasusa, sio nini, sio mimi nakwenda kwetu, nenda kwenu, lakini mimi sina shida na kwenu. Kusudi ni ile ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili kundi ni kundi la maadui ambao huyaona mambo yanayohusu maisha ya mtu kwa namna ya rohoni kabla hayajaonekana hadharani, na lengo ni kuyawahi ili kuyaharibu maisha ya mtu. Wao huwa wanatangulia kuyaona maisha ya mtu kwenye ulimwengu wa roho. Wao wanaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu atakuwa mtu, atatoka hapa, atakwenda mahali fulani, atakuwa mtu fulani, atakuwa hivi, baadaye atakuwa mtu fulani. Sasa unajua wao wanaanza kujipanga kupambana na huyu mtu akiwa yeye hajui kitu. Sasa unajua unakuja kwenye utu mzima unajaribu kufanya vitu haviendi. Wewe unafikiri ulianza kushughulikiwa wakati unavifanya hivyo vitu. No. Mpango mkakati ulikuwa kabla. Kwa hiyo kama unawekeza nguvu za kupambana nao, lazima uwekeze nguvu ambazo zinaanzia masafa marefu nyuma na masafa marefu mbele, ili kutengeneza wigo mpana wa vita yako, ili wakuachie nafasi kubwa kwa ajili ya kufanya mambo yako ambayo ni ndoto zako. Unajua Wakristo wengi anakemea hapa anapoona kwa jina la Yesu, achieni, achieni kazi za mikono yangu, achieni mifugo yangu. Kwa jina la Yesu. Nimekuta leo kuku 7 wamekufa. Hawaui kuku sasa ulipoona hapo. Waliua kuku wako kwenye ulimwengu wa roho zamani. Sasa hawa kuku wanakuja kumalizia ili na wewe macho yako ya nyama yaone, kumbe mambo yenyewe ya ulimwengu wa roho yalikuwa yanalenga hiki, hiki ndo kinaonekana sasa kimetimia. Umetengeneza, unaweka duka lako vizuri na nini, alafu wanakuja wanaiba. Hapa duka ya wenzako yako tu pale. Mbaya sana, unatafuta mtaji tena unaweka, tena wanaiba wote tena. Wenzako maduka yao yako vile, unaweka mara ya tatu wanaiba tena. Wezi hawatoki mitaani. Wezi ulishapandikiziwa wako ndani mwako. Kokote utakao kwenda, ile roho ya wizi inasema huyo, yule, kahamia pale, yule. Ukihama na hapo sema majambazi, sijui hapa wezi, sijui namna gani, ukienda kujikaa mahali fulani nataka kufanya, anasema yule, kahamia pale, yule. Wale waliohama naona wanacheka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao kubwa ni kuharibu kusudi la Mungu juu ya kila anayezaliwa hapa duniani. Kwa hiyo huwa wanaweka mitego. Kwa mfano kitabu cha Ufunuo sura ya 12, hebu tuangalie wakati tunamalizia, nataka tumalize muda sio mrefu. Ninavianza hivi vitu ni vya ndani sana na nitaendelea. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Wale binti zangu wangekuwa hapa mbele wangefunua haraka haraka na kusoma. Mstari wa kwanza anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Sikia, anasema ili ni mambo ya rohoni. Anasema ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyekuwa mjamzito, ujauzito wa kujifungua. Lakini huko huko kwenye ulimwengu wa roho tena ikaonekana ishara nyingine, joka kubwa jekundu, na lenyewe nalo lilikuwa pale. Wakati huyu mwanamke anataka kuzaa mtoto, likasogea, likasogea. Sikiliza vizuri hapa. Liliposogea pale, linasubiri akizaliwa mtoto yule limmeze. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akawahi kumnyakua yule mtoto, wala halijafanya nini? Halikummeza. Na ndivyo tulivyopona sisi. Wewe hukutakiwa kuishi.
Wauliza wazazi wako watakwambia. Mapito uliyopitia toka ukiwa mtoto mdogo watakwambia. Tunaishi kwa kusudi kwa sababu tulinyakuliwa, tukahifadhiwa. Lakini Ibilisi na majeshi yake hawakukubali sisi tuishi. Kwa hiyo unapoishi leo ni kwa neema, kwa sababu ulizaliwa kwa kusudi, na mashetani duniani hayako tayari kuona kusudi linatimia juu ya maisha ya kila mtu. Ndio maana tunapofanya vitu vyetu vyote lazima tuelekeze kumtukuza Mungu katika kila jambo tunalofanya. Tusisahau, kwa sababu tulinyakuliwa tu tukafichwa. Na ndio maana unaona wakati ulipokuwa mtu mzima katikati hapo Ibilisi akakufuatilia, akakurudisha taratibu, alafu akakurudisha tena kwake, ukatumika tumika kwake tena, alafu baadaye tena Yesu akaja tena akakunyakua. Leo unaitwa umeokoka. Na wenzako ambao uliishi nao kwenye maisha yale ya kwanza wengi hawapo, walishaondoka. Na waliondoka kupitia maisha hayo hayo mlikuwa mnaishi wote, hayo hayo wenzako wakaondoka. Wewe ulinyakuliwa ukahifadhiwa. Anasema nini walikuwa wanatafuta? Huyu joka alikuwa anatafuta nini? Anasema huyu ambaye mtoto huyu aliyekuwa anazaliwa alikuwa ni huyu ambaye atawachunga mataifa. Atawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa sio mtoto tu, kinatafutwa kile ambacho alikuja kukifanya huyu mtoto. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 49 mstari wa kwanza, ngoja nione na wenyewe. Tuangalie hapa kidogo kabla sija, Mungu anisaidie. Isaya 49 anasema huyu nabii kwamba yeye aliitwa toka tumboni mwa mama yake. Anasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Mashetani wanajua. Umeelewa? Mashetani yalijua kwamba wewe ukiwa tumboni uliitwa mfanyabiashara. Wewe ukiwa tumboni uliitwa mwalimu. Wewe toka tumboni uliitwa mtu fulani. Wewe toka tumboni uliitwa mfundi. Wewe toka tumboni uliitwa mwalimu. Yaani uliitwa. Sasa sijui wewe toka tumboni uliitwa mtu wa kula tu na kukaa. Mimi sijui, lakini uliitwa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza. Hawa maadui kazi yao kubwa ni kuharibu. Kuharibu. Na hawa wapo duniani ili kufanya upinzani na ushawishi ili kushindana na watu wa Mungu katika ndoto zao. Nakumbuka walishindana na Daniel. Ile Daniel sura ile ya pili, mstari wa kwanza na wa pili. Alipokuwa kule Babeli katika ulimwengu wa roho, mfalme ameota ndoto, alafu amesahau, hakumbuki. Watu wa kwanza walioitwa ni wachawi na waganga kwanza. Waliposhindwa ndio anakuja nani? Daniel anaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye sura ya 5 kitabu cha Daniel, mstari kuanzia ule wa 6 na wa 7, tasoma na wa 10 mpaka 12, 6 7, tasoma wa 10 na 12. Biblia inasema kwamba mfalme alipokuwa amechukua vyombo vya madhabahuni na kuwapa watu wake, mawaziri wake kunywea pombe, mkono ukaandika pale mene mene peresi na tekeli. Mfalme amechanganyikiwa. Kitu cha kwanza aliwaita wachawi na waganga ili waje watafsiri yale maandiko, wakashindwa. Ndipo Danieli anaitwa.
Kwa hiyo hawa ndio ambao wanapewa kipaumbele na asilimia kubwa ya wanadamu hapa duniani. Hizi roho ndio zinachukua nafasi kubwa kuzitumikia. Na hizi sasa unajua wewe ambaye hauko kwenye mamlaka yao, hauko chini yao na hauko tayari kuwa nao, nataka nikwambie wewe ni adui wa kwanza kushughulika na kila unachokifanya, lazima kiharibu. Lengo siku moja utaenda. Kama hauendi, vita haiishi mpaka ufike siku washinde. Hawa kina Daniel waliposhinda, Biblia inasema hii Daniel sura ya 5 ukisoma mstari wa 12, 10 mpaka 12, Biblia inasema kwamba alipotafsiri yale maandiko heshima ikarudi. Na Biblia inaonyesha historia Malkia mama yake mfalme anasema kwamba baba yako alimfanya awe mkubwa Danieli juu ya wachawi na Wakalidayo wote na waganga na wenye hekima, kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Alikuwa na uwezo wa kufungua mafundo na kufumbua maneno ya fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akawa mkubwa juu ya wachawi na waganga. Maana yake nini hii? Hii inatutia moyo kwamba kama tutaelewa namna ya kusimama na kupigana, wao lazima wawe chini yetu. Na kabla nasema hivi, lazima wawe chini yetu. Sikufundishi waogope, na kufundisha ujue kwamba wapo, halafu nitakufundisha unapiganaje. Lazima upigane nao. Kwa hiyo hawa ni maadui ambao huwezi kujificha na huwezi kuwaficha chochote, wasikione kinachohusu maisha yako. Wana macho ya rohoni, kwa sababu macho yao ni ya rohoni. Kila unachofanya wanajua. Na watu huwa wanashangaa hivi, wanajuaje sisi ni watu wa Mungu na nini? Ngoja nikwambie, mkipanga chumbani na mkeo, mmeomba, wanaweza wasipate. Lakini labda hicho kitu mkifanyie chumbani mpaka mzalishe mali, mfanyie chumbani. Lakini mkisema tunamweka houseboy au mfanyakazi, kama kuna roho nyingine ndani yake, roho zile zinapeleka taarifa moja kwa moja. Umeshajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kitu cha kuuza, utakapokuwa umepeleka sokoni, zimeshajua. Hakiwezi, ndoto huwa haikai chumbani, si unaelewa? Kwa hiyo lazima wajue. Lakini mara nyingi wanajua kabla kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Samueli ya kwanza sura 28. Sikiliza nikuonyeshe kitu hapa. Samueli ya kwanza 28 inazungumza habari za Sauli. Mstari wa 3 mpaka 13, twende haraka kidogo. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu, naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Giboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, mtafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, pate kumwendea na kuuliza kwake. Mtumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Inaonekana anauliza kwenye familia zake, kwa watu wake. Yeye alikuwa amewafukuza, kumbe wenzake walikuwa wanatoroka wanaenda. Yeye hajui. Nyame nitafutie. Wani wa kutafuta, si yuko pale Endori. Unajuaje kama yuko Endori? Wewe unaendaga wewe. Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine. Yaani alijibadilisha aonekane mtu wa kawaida, asionekane mavazi ya tajiri, mfalme nini, akavaa mavazi ya kawaida tu ya mtu anayekwenda kwa waganga, yani asijulikane. Sikiliza vizuri.
Anasema hivi, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, sio yale ya kifalme yale. Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakaye mtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Yani yale mapepo yanaanza kushtuka. Hajapata uhakika, lakini yameanza kushtuka. Huyu mwanamke akili yake haina matunda, lakini mapepo yalikuwa ndani mwake yameanza kumuingizia hofu hofu. Sababu wewe umekuja, umetoka wapi? Kule mjini. Lakini unakumbuka Sauli alivyowaua wenye pepo ya utambuzi na wachawi. Unataka kunitegea mtego wewe. Ina maana tayari kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna assignment fulani, kuna ishara fulani ambazo zinaashiria kama kushtuka, kama kugundua huyu sio yule Sauli, lakini hajawa na uhakika kwa sababu hajaingia rohoni. Nisikilize vizuri. Naye Sauli akamwambia, akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe nani? Limeshafanyaje hapo? Nimeshagundua. Mwanzo mapepo tu yalikuwa yanampa wasiwasi tu kwamba unakumbuka, lakini basi Sauli alimua mtu. Sasa hamna shida, kwa hili hutapata shida yote. Lakini alipoingia rohoni, ile siri ya Sauli imefanya nini? Imejulikana. Wewe si Sauli wewe. Mbona wewe ndo Sauli? Kwa hiyo ina maana huwezi kuwaficha. Haleluya. Hebu niimalizie. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naomba niishie hapo. Mungu huwa hatoki katika nchi. Hapa aliona mzimu. Sasa hawa sio manabii wa Mungu. Hawa ni kundi la waganga na wachawi, wanajimu na waaguzi na watambuzi. Yaani hawa wana mapepo. Ukisikia roho za kichawi na wachawi, manake wana mapepo. Kitabu cha Mathayo sura ya 12. Nataka nisome hii alafu nikuache, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Mathayo 12. Lakini unaweza kuandika Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae juu ya moto, wala mbashiri, wala msihiri, wala waombaye wafu, wala wapigaye bao. Sema watu wafanyao mambo kama hayo ni chukizo kwa Bwana. Wala siwepo mtu alogaye kwa kupiga mafundo. Hiyo Kumbukumbu ya Torati 18 anayesema hayo mambo. Hizi ni roho, hawa wana roho, sio manabii wa kundi la kwetu kwa Mungu. Ni wa kundi la waganga, wachawi, sijui wanajimu wanashughulika mambo ya nyota nyota, waaguzi wanapiga ramli, na watambuzi wale wenye mapepo ya utambuzi. Ndani yao wana mapepo. Sasa hawa wanawakilisha ulimwengu wa roho ambao Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Anamalizia kusema kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sasa hawa ni moja ya kundi la hawa ambao wako kwenye falme, kuagiza, wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa sura ya pili kitabu cha Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa 12 inazungumza watu wanaoitwa mamajusi.
Nimesema toka unazaliwa wewe ulijulikana kwenye ulimwengu ule wa giza. Nataka nikupe hiki kitu kikusaidie, afu Jumapili tutaendelea. Sijamaliza ujumbe huu, fuatilia. Jumapili nitakuja nitamaliza. Kama nitamaliza, sijui, bado vitu vingi. Bado mahali sahihi, wakati sahihi. Lakini kuna mambo mengine. Nataka hiki kitu kikae vizuri. Kae vizuri kwenye maisha yako. Kitakusaidia kama sio leo, kesho. Mathayo sura ya 2 mstari ule wa kwanza anasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Na watu wengi wanapotea hili neno la nyota hapa, hata walioko makanisani. Sema nyota yako, nyota yako. Hakuna nyota ya nyota kwa wanadamu, lakini kwenye ulimwengu ule wa roho, mtu anapozaliwa hapa duniani, mtu wa aina fulani, huwa kuna ishara ambazo ulimwengu wa roho huwa wanaona walio katika ulimwengu wa roho kwamba anazaliwa mtu wa aina fulani. Na hawa mamajusi walitambua kwamba mfalme Yesu Kristo anazaliwa, waliona ishara ya nyota fulani, na ile nyota ilikuwa inawaongoza kwenda mahali alipo, lakini kwa namna ya rohoni mtu wa kawaida huwezi kutambua. So ndio watu wanaanza kusema, unajua nyota yako imeharibiwa, nyota yako sijui iko kwenye kipaji, sijui iko kwenye nini au kisogo, mimi sijui. Lakini sisi hatuna nyota. Sisi tuna baraka ulio kwenye kusudi la Mungu juu ya kila anayezaliwa hapa duniani. Toka kwa Mungu. Kuna mpango wa wewe dadangu kuzaliwa hapa duniani. Kuna kusudi. Wala sio nyota. Nyota inabaki kuwa mbinguni kama taa ya kutuangazia duniani wakati wa giza, ikishirikiana na mwezi usiku, mchana jua kali linaangaza dunia. Ni taa zinazotusaidia kuona mwanga. Haiwezi kuwa sehemu ya maisha ya mtu. Haiwezekani. Kibibilia haipo. Hawa waliona nyota ni ishara ya wanajimu, sio manabii wala sio watu wa Mungu. Hawa walikuwa ni Waarabu wametoka mashariki wakienda Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipofika Jerusalem, hapa ndipo alipokuwepo mfalme Herode, wakawa wanatafuta kwenda Bethlehem. Sikiliza. Biblia inasema hivi: tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Yani wamefadhaika pale Yerusalemu. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii na nabii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Sikia. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Alipofika hapo ikasimama. Hawa walikuwa ni wasoma nyota. Wanajua nyota ile ikitokea, anasema kirimia. Ile ikifanya hivi si inatoka itakuwa vipi? Wao wanajua elimu ya nyota. Hawana roho wa Mungu. Wana roho za mashetani, ni sehemu ya wachawi. Sasa unisikilize sasa. Unaweza kusema sasa nataka kuongea kitu gani? Nipe masikio yako ili nimalize vizuri na wewe. Anasema walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na unaona, ukiendelea kusoma utagundua mauaji yakaanza. Na Mungu, ukisoma mistari inayoenda pale chini, Mungu akaona sasa hapa ni hatari, mradi hawa wameshajua basi hapa ni hatari. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yusufu, chukue mtoto na mama yake muondoke hapa, si salama tena. Akasema ondoka, kwa sababu si salama tena kwa ajili ya mama na mtoto. Akamuondoa. Ndio safari ya kwenda Misri. Lakini waliokuja kugundua hiyo mpaka ikaonekana ni hatari ni wale mamajusi. Ingawa usiku Mungu aliwaambia msiende kwa Herode, tafadhali ondokeni. Sasa sikiliza, unaweza kujiuliza, nimalize kwa kusema hivi. Unaweza kujiuliza inakuwaje kama wana mapepo halafu walikwenda wakamsujudia Yesu? Ingawa nitakuja niongelee sana Jumapili. Tendo la kuzaliwa Yesu Kristo hapa duniani kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza ulipata mfadhaiko mkubwa. Lakini kumbuka, roho zilizokuwa ndani ya mamajusi ziligundua aliyezaliwa ni boss, ana mamlaka, hatuwezi kushindana naye wala hatuwezi kumloga, hatuwezi, lazima tukasujudu na kutoa zawadi. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Wasingeweza kufanya chochote, lakini sio wewe. Wakiona ishara ya kwako wanakufuatilia wewe ni nani. Hapa walijua kwamba Yesu mfalme kazaliwa. Sasa wewe waliposema binti kazaliwa, alafu kanyakuliwa kaenda Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kijana wa kiume kazaliwa, walijua. Wale wenye watoto ambao wana kusudi la Mungu wanaweza kukusimulia, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi kwenye familia yangu watoto wangu ninajua huyu ana nini, huyu ana nini. Vita yao ni tofauti kabisa. Wao wanajua, mashetani wanaelewa. Kwa hiyo hata mtoto usimchukulie tu mtoto kwa namna ya mtoto yote. Lazima uwatreat sawa sawa na kilichoko ndani yao. So mashetani wao wanashughulika nao sawa sawa na kila mtoto na kitu kilichoko ndani yake. Lakini sasa jiulize swali, familia tulizozaliwa sisi, nani alikuwa care kwenye maeneo hayo? Kwa sababu ni mambo ya ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine vita yetu ni kali sana, kwa sababu ina misingi ya mbali sana. Walinasa kwamba hii nyota sio ya kawaida, na hii nyota inaonekana hii kuna mfalme kazaliwa. Sasa wao hawajui, lazima waende kuripoti kwa mfalme. Umeingia kwenye nchi ya mtu, lazima ingie kwa mfalme. Walipofika wakasema tumeona nyota, kuna mfalme kazaliwa. Sasa sikiliza nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona huwezi kuwaficha chochote. Labda nimalizie kwa kusema kwamba ulijulikana toka siku unazaliwa. Na ulijulikana wewe ni nani na una kitu gani. Ibilisi hakushambulii wewe kwa sababu ya sura yako ilivyo na umbile lako lilivyo. Anashambulia maisha yako kwa kile ambacho kinaonekana ndani yako. Wakati mwingine wewe hata macho yako au akili yako haijui kama unacho. Wao wameshajua unacho. Wewe unachoona ni mazingira magumu ulio nayo. Na hayo sio mazingira ambayo amekupa Mungu. Ni mazingira yanayotokana na wao kukushambulia hata wakakufikisha kukuishi kwenye maisha hayo. Wakati mwingine hauli hata chakula, huna chakula, asubuhi umetoka nyumbani hata chai hamna. Na sasa hivi unawaza hivi, nikianza kutoka hapa nauli nitaitoa wapi? Hayo sio mazingira uliyopewa na Mungu, ni kwa sababu walikuzingira, wamekushikilia. Hayo sio maisha yaliyo kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ni kwa sababu wewe hauoni kile wanachoona wao, na haupigani kutetea kile ambacho wanakitaka, bali unajitetea wewe kwa sababu ya maumivu ya hali unayopitia. Lakini wao hawana shida na hiyo hali unayopitia, wana shida na kile wanachokiona ndani yako. Funga vitabu vyako Simba. Hebu nyosha mikono yako juu. Nataka tufanye maombi mafupi sana.
Ninajua walianza kukushambulia wengine toka ukiwa tumboni kwa mama yako, na hii hali waliitabiri wao toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Kumbuka mamajusi walitabiri Yesu mfalme, na akawa mfalme, na atakuwa mfalme, na ataendelea kuwa mfalme. Na wewe inawezekana walitabiri umaskini, utakuwa maskini, utakuwa maskini na utakuwa maskini, kwa sababu walijua siku moja utamjua Mungu, kisha mjua Mungu, fedha yako na mali yako itakwenda kuwa kazi ya Mungu. Kwa hiyo hawawezi kukubaliana na hicho kitu. Wewe kuweko hapa sio bahati mbaya kwao. Wao walijua kabla ya wewe hujajua kwamba siku moja utakuwa mtu wa Mungu. Kwao walijua kuwa na vitu kwao ni hasara, wala havitawasaidia wao wala ufalme wao, sana sana vitabomoa ufalme wao. Kwao wakatengeneza, wakasema huyu tutahakikisha hatavuka kwenye eneo fulani. Na kila mmoja walimtabiria asivuke eneo fulani. Kila mmoja walimtabiria. Biblia inasema wao wako kama kitalo kilicho tayari kumwangukia mtu, kama ukuta ulioinama unasubiri mtu apite pale umdondokee. Jesus. Jesus. Yes, najua uko hapa. Yesu, ninajua uko katikati yetu. Roho wako yuko hapa, ndiye aliyekuwa anasema na sisi. Unamjua kila mmoja toka akiwa tumboni mwa mama yake. Maadui wa sirini wasiojulikana kwa macho ya nyama walitamka nini juu ya maisha yake? Walinena nini juu ya maisha yake? Leo Bwana, tunakwenda kutangua kila neno waliotabiri juu yetu. Andaa moyo wako, tunakwenda kutangua kile walichokusemea kinachoshikilia maisha yako mpaka leo uko hivyo. Kuna kitu, kuna nguvu waliachilia kwako. Kuna nguvu waliachilia kwako ambayo imeshikilia maisha yako mpaka sasa uko namna hiyo. Unazunguka tu, kila unachofanya kiendi, kila unachofanya kikai sawa, kila ukitaka kuvuka hauvuki. Umekuwa na mwiba usioweza kuondoka kwenye maisha yako. Yesu wa Nazareth, kuna nguvu ya kukufungua leo. Ifungue nafsi yako, iachie nafsi yako. Kama unatamani kuwa mtu mwingine, uwepo wa Mungu ni uwepo wa kuutamani. Uwepo wa Mungu ni kitu cha kukitaka, kitu cha kushuhudia wenzako na angalia wenzako, ni kitu unatamani mwenyewe. Sikiliza, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sio nguvu za mwili, ni nguvu za rohoni za kujiingiza. Ule utayari wa kusema sasa basi, haya maisha siyataki tena, nimeshagundua nini kinasababisha niwe hivi. Ni kweli maisha yako hayo sio mpango wa Mungu kabisa, sio mpango, wala usigombane na Mungu. Wapo waliomulika maisha yako mapema wakayaona. Unapata shida namna hiyo. Angalia spidi yako isingekuwa hiyo ya maisha, ungekuwa mbali sana, kwa sababu una uwezo mkubwa wa kiakili, una uwezo mkubwa wa kupanga na kupanga, lakini adui mashetani walishikilia. Roho zilikamata maisha yako toka mapema. Wengine walishikwa kupitia viganja vya kwanza vilivyowagusa siku wanazaliwa. Wengine walishikiliwa siku wananyonya maziwa ya mama yao. Wengine walishikiliwa siku wazazi wao wanatunga mimba. Mashetani waliona umetungwa wewe ni mtu wa aina gani. Sikia nikwambie, leo Bwana ameleta ujumbe huu kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu, sikia. Kama mlivyomuona Roho wa Mungu naye amemuona. Kwa hiyo hamna mamlaka ya kujificha tena. Hamna mahali pa kujificha tena. Rabo shakaraba sekei. Ri robo shekarabos. Sema, Yesu, nimeiona siku ulioniahidi kwamba adui yangu siri yake itafichuliwa. Na leo hii siri zao zimekuwa wazi. Nimeshagundua waliniona nikiwa tumboni kwa mama yangu, walitamka maneno yaliyofunga maisha yangu.
Siku nilipozaliwa kwa damu ya Yesu nayafuta, kwa damu ya Yesu nayafuta. Amen. Nyosha mikono yako juu, anaondoka. Usipige makofi, nyosha mikono yako juu. Ndio. Usimkimbie, msogeze mbele huko. Msogeze madhabahuni huko. Come on. Jesus, Jesus, wanaondoka. Jiachie, wanaondoka, usiogope. Wewe alikufunga mikono yako. Hakuna nyoka atakayekaa kwenye mikono yako. Wala hakuna mnyororo utakayebaki kwenye mikono yako. Wala hakuna sanda itakayofungwa kwenye maisha yako. Na achilia moto, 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 moto. Imekwisha. Hakuna uchawi wala uganga. Nimemaliza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka. Power in the name of Jesus. Imekwisha hiyo. Achana watoto wake, ni urithi wa Bwana. Chomoa vitu vyenu muondoke. Toka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ndio. Sema ninajitoa kwenye mikono yenu. Sio siri tena. Mimi sio mali yenu. Mlitamka kunifunga, mmefanya ngome ikanizingira kwenye maisha yangu. Kuanzia leo naondoka kwenye ngome yenu kwa damu ya Yesu Kristo. Ngome ya maneno, ngome ya uganga na uchawi, ngome ya vitu vilivyotoka kwenye mwili wangu, najitenga navyo kwa damu ya Yesu. Hakuna kitakachosimama tena. Kila pando asilolipanda Mungu aliyeumba mbingu na nchi litang'olewa, litang'olewa, linang'olewa kwa jina la Yesu, linang'olewa kwa jina la Yesu Kristo, linang'olewa kwa raboko sataraba seki. Imekwisha. Nyinyi mwachieni haya, mwachieni nyinyi mwachieni zamu ya Yesu kuwa naye, zamu ya Yesu kuwa naye. Mmekuwa naye miaka mingi, sasa ni zamu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, toka, achia. Hata nyinyi ni mashahidi kwamba sio mali yenu. Hata nyinyi mnamfahamu kama nani, kwamba ni nani? Ana hasira na nyinyi. Sasa ninamfungua leo kwa jina la Yesu wa Nazareth. Imekwisha. Na hakuna atakayemfunga tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Imekwisha. Sogea hapa Salome, imeisha hiyo. Wanasema nikamuuliza mama yako, sina haja ya kumuuliza mama yako. Nimemuuliza Roho Mtakatifu ameniambia, na leo umefunguliwa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kathibitisha kile alichokuitia. Bwana kathibitisha kile ambacho ni kusudi la Mungu mpaka ukazaliwa mwanamke. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus. Glory to God. Wewe unayepiga makofi njoo huku mbele. Mungu ameniambia na kusudi na wewe, kimbia mara moja. Msaidie hapo kwenye ngazi hizo haziko vizuri, msaidie. Najua hatakubaliana kuja huko. Pandishe taratibu. Sikia nikwambie, hii ni mvua ya vuli. Janet Liatu, simama hapo, nyosha mikono yako juu. Nina hasira na hao adui. Hakuna kukaa kwenye mgomba tena. Toka! Imeisha hiyo. Mungu akubariki sana. Jesus. Asante Yesu. Rebecca, mwinue. Nisikilize. Bibi yako alikufunga. Kuna maneno alikusemea siku ile unazaliwa.
Ulikuwa umekaa pale, Mungu ameniambia na yafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, mwachie na mfungua leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Imekwisha. Nimeshayamaliza hayo. Nimeyafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako na Bwana alirudisha kusudi la maisha yako. Asante Yesu. Mungu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa mamlaka yako Mungu umeachilia kuwaponya watu hawa. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako